Baadhi ya vijana wanaovunja ungo na ambao wanaishi na virusi vya HIV kutoka kaunti ya Homabay wamekuwa mstari wa mbele kukokoteza vita dhidi ya maambukizi ya virusi hivyo. Juhudi zao zimewapa matumaini vijana wenzao ambao bado hawajakubali hali zao. Sharon Baranga na uketo wa taarifa hiyo.
My name is Relix Ouma Masiaga. I come from Rachar village in the sub-county.
Babake Ouma alifariki akiwa na umri wa miaka 2, huku familia hiyo ya watoto saba ikiachwa mikononi mwa mama yake.
In that same 204, I was not developing as a good child because I faced challenges like sickness. Every week I was getting sick and I was just rushed to the hospitals. Then I was tested. Now, practically, I was tested and found to be HIV positive. And I could do nothing. There is where my life started changing. Also, schooling, it was not that much good because I might even get sick and even stay at home for something to do with one week. I'm just at home.
Ouma ni miongoni mwa watahiniwa waliokamilisha mtihani wa kitaifa wa KCSE.
Main thing, I feared taking the drugs because I found them, they were so big. But if I see them, I was so much afraid that how will I handle these drugs? As for now, even you just found me okay. I'm just feeling well because I'm taking the drugs at the required time. Yeah, I'm just okay and I'm feeling well.
Historia ya Ouma inashabihiana na ile ya Melanie Akoth aliye na umri wa miaka 16 kutoka kijiji cha Kambija. Melanie ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili alijua kuwa ana virusi vya ukimwi mwezi wa Julai mwaka wa 2011 na alianza kutumia dawa mwaka wa 2012. Melanie alimpoteza ndugu yake pamoja na baadhi ya marafiki. Kwa kuogopa unyanyapaa, Melanie aliacha kutumia dawa kwa muda, hali ambayo iliathiri afya yake.
I started my ARVs on 31st January 2012. Since then, I have never stopped taking my drugs.
Clinton Ochieng, mwanafunzi wa kidato cha tatu kutoka Ratanga huko Ndhiwa, alizaliwa wa mwisho kwa familia ya watoto watatu. Alimpoteza mama yake akiwa darasa la tatu.
I was introduced to drugs, which of course I did not know their uses. So when I asked my father, the answer he gave me is that I am sick. He never explained to me what is happening. That thing really pained me, and I become an enemy to my father.
Clinton alikuwa amejawa na machungu yaliyompelekea kuacha kutumia dawa.
When I went back to the hospital, I was tested for the viral load, and they find that the number of virus in my body are so high.
Kwa sasa Clinton amemsamehe baba yake na anatumia dawa zake kulingana na maagizo ya daktari. Katika kijiji cha Kawithi, eneo la Ndhiwa, Irene Awuor aliye na umri wa miaka 19 amekamilisha mtihani wa KCSE. Naye ana ndoto ya kusomea uuguzi. Kama wenzake, aligundua ameambukizwa virusi akiwa bado mchanga.
Waliniweka treatment immediately, wakanifundisha hiyo. By that time sikuwa najua anything, mimi nilikuwa tu so, wakaniambia venye naweza meza dawa yangu na meza morning na evening.
Vijana hawa wanne kutoka kaunti ya Homabay wako mstari wa mbele kuhamasisha wenzao kuhusu mbinu za kuzuia maambukizi ya HIV na wanaonekana kuwa mwanga wa matumaini kwa wenzao ambao bado hawajakubali hali zao.
Education has also come in very strongly in Homabay County to support those adolescents and even with the partners we work with. So we want to believe that we are going to get adolescents who are more optimistic and adhering well to their treatments and are able to support others.
Kulingana na baadhi ya vijana kutoka kaunti hii ya Homabay, uamuzi wa kujitokeza na kuzungumzia hali zao za afya ni kuwatia moyo vijana wenzao na vilevile kuwahimiza kwenda kupimwa.
We have a Adolescent clinics whereby the adolescents are able to be seen over the weekend because during the week adolescents are in school. Then during the school holidays, we have adolescent clubs. In adolescent clubs, what happens, we concentrate on the psychosocial aspect.
Akikuwa HIV positive is not the end of life. We still have a long way to go. Just adhere to your drugs. Yani usimiss kwenda usi kujua hali yako.
Sharon Baranga, NTV, katika kaunti ya Homabay.